Yao vile inafaa ifanywe, waache ile demokrasia iprevail, watu wapige kura kesho, na niko na uhakika by jioni Seth Panyako atakuwa mbunge wa Malava constituency. By jioni, wapende wasipende, wakuje na bunduki wasikuje na bunduki, sisi tuko tayari.
Yes. Asipende. Wasikuje na bunduki. Yes.
Na naye amwambia pia sisi hatuna bunduki, na wewe huwezi kuja kutupiga na bunduki na sisi tunakupatia mandazi, haiwezekani. Don't think you will come and intimidate our people. Kama sisi tunaona, tunaambia watu wetu we've planned security ya kutosha, security ya wananchi. Mambo ya vitu vingine tutafanya baadaye, baada ya Seth Panyako amekuwa mbunge, but we are going to put our lives on the line to ensure that the will of the people of Malava is not subverted. So ni kuhakikisha tu kwamba wamama wameamka asubuhi mapema, vijana mmeamka asubuhi na mapema, na tumeambia vijana hakuna kuambiwa ati haufai usimame karibu na polling station. Tutasimama karibu na polling station.
Yes.
Vijana wakipiga kura, unasimama nje ya polling station, unalinda kura yako.
Kulinda kura.
Mambo ya kusema ati hakuna mtu kusimama nje ya polling station, tutakosana. Tutakosana asubuhi mapema tena. Ni lazima tutakuwa tunalinda kura yetu in every polling station. Polling station ni ndani ya shule, sisi tutakuwa pale nje tukichunga. We want to see ni nani huyo hako na nguvu ya kukuja kutoa wananchi wa Malava kwa ground ya Malava. So just to encourage our people to wake up in the morning, be psyched. Jana wame withdraw security ya governor Natembeya. Tungependa kukashifu kitendo hiyo kabisa. Why withdraw something which is a constitutional right to a governor? Governor Natembeya is entitled to have his security. But I want to urge Governor Natembeya, usikuwe na wasiwasi. Wengine wetu sisi wakina Rigathi, they withdrew our security long time ago, na bado.